Unaenda kufanya tour.
From Dar to Nigeria. I'm going Nigeria for research or tour or experiment for content and other analysis. Nigeria is happy, Nigeria is good. Yeah. Nigeria is good country. Thank you so much.
Yes, karibu sana 7 Media one more time kwenye exclusive interview nyingine kabisa. Leo ni mpaka nyumbani anakoishi Anko Nzala. Tunafahamu sana kwenye mitandao ya kijamii, huyu amekuwa ni maarufu sana na juzi kati tu alikuwa Nigeria kule ambako alienda kukutana na content creators mbalimbali ambao alienda kubadilishana nao mawazo, lakini pia kuweza kufanya nao kazi, na juzi tu wamevunja rekodi ya kufikisha followers milioni 10 TikTok akiungana na msanii Diamond Platnumz. Tena kuzungumza huko ndani na ni mpaka nyumbani anapoishi Anko Nzala. Mimi naitwa Chance, ngoja nimpigie simu Anko Nzala kwa sababu nimefika tayari mtaani kwake. Yes, niliambiwa hapa ndo getini kwake. Bwana salama ndugu zangu. Hapa ndo getini kwake anakoishi Anko Nzala. Yes. Bendi kamera naitwa Mtasha. Kwani nimpigie Nzala hapa. Nimpigie Anko Nzala. Okay. Yes, hii ni 7 Media. Usiondoke hapo kwenye kurasa zetu zote. Simu inaita. Anko Nzala.
Kama nakusikia kaka, uko getini?
Niko getini ndugu yangu.
Hapo nako.
Bwana, fence ya umeme naogopa hata kuigusa.
Hamna, usijali.
Sawa sawa bwana, ulinzi umeimarishwa hapa, ulinzi wa kutosha. Ukija ovyo Anko Nzala. Hodi bwana mpaka ndani. Bwana tuko mjengoni kwa Anko Nzala. Hapa ni nyumbani kwa Anko Nzala anakoishi na Anko Nzala ndo huyu hapo mwenyeji wetu. Anko, vipi sasa mbona umevalia jezi ya Spain hiyo?
Kama jezi ambayo inaheshimisha taifa.
Jezi ambayo inaheshimisha taifa.
Ukikosa Argentina wanasherehekea nani?
Ukikosa Argentina?
Argentina, Spain.
Sema ueleweki.
Naeleweka.
Ueleweki. Argentina, Spain, tuelewe ipi sasa? Chagua moja kati ya hizo.
Ndio maana kuna maana mke mkubwa na mke mdogo na maisha. Kwa maana yake katika vitu kuwa na vitu viwili kwa mpangilio mmoja ni jambo ambalo linaweza kukufariji. Okay. Sasa Spain ikitoka sasa Argentina sio inabaki. Au Argentina bahati mbaya, najua bahati mbaya ilitokea.
Kwa hiyo ikitoka Spain inabaki na Argentina.
Na mimi timu yangu ambayo naikubali Argentina.
Timu yako ambayo naikubali ni Argentina.
Spain naikubali sababu ni na wachezaji wazuri wadogo, wanacheza mpira mzuri, wana jezi kali. Alafu rangi ya jezi pia naipenda.
Okay. Sawa, Anko Nzala bwana, ulikuwa Nigeria. Mimi nilifurahi sana kukuona umeanza kuvuka sasa mipaka, unaenda kwenye nchi za watu, ile tunaita international sasa. Nini ambacho ulienda kufanya kule Lagos?
Kule nienda masuala ya content pia kutalii, kuangalia wenzetu wanafanyaje, harakati za sanaa zote wanafanyaje, ili nijue na ongeza nini katika ubunifu wangu.
Ulikutana na watu gani maarufu sana kuachana na wale ambao tulikuwa tunaona ukifanya nao content?
Nimekutana na wengi, wengi wao ratiba za kufanya content zikaa nyingi. Mwenyewe nilitakiwa nirudi, nilikuwa natakiwa nirudi kulingana na ratiba za huku, mambo alihitaji nirudi kulingana na ratiba ya mambo ya biashara za watu. Kwa hiyo ikanilazimu tu.
Ndio. Safi. Watu wakikuona Anko Nzala unaenda Nigeria, unaanza kuvuka mipaka, wanasema sasa Anko Nzala sasa hivi ana hela nyingi sana, sio swala la kawaida. Tuwajibu sasa, tuambie ukweli kwamba bado tunapambana au sasa hivi kweli mabegi yamejaa?
Ano, hakuna mabegi yamejaa na pesa hazitoshagi. Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Ndio.
Kipato hicho hicho ninachokipata nakizi maisha yangu, mahitaji yangu nakizi kidogo, safari kama hivyo, imradi watu wapate kitu kizuri, jambo la heri.
Yeah. Sawa, bilionea Mo Dewji anasemaje Anko Nzala?
Natumai mzima, natumai mzima.
Tupe salamu zake.
Sijaona naye muda kwa natumai mzima.
Baba yetu akufikia. Watu wakikuona upo karibu na tajiri kama Mo, mtu anaweza akajiuliza ilikuwaga ndoto ya Anko Nzala siku moja kuja kukaa karibu na mabilionea kama hivi, au ni bahati tu Mwenyezi Mungu amemletea njiani amekutana nayo?
Ni ndoto yangu, lakini Mungu amejalia ndoto imefanikiwa, imetimia.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la heri.
Jambo la heri. Mara nyingi sana ukikaa na Mohamed Dewji waga anakuambia nini anko? Tupe siri ili na sisi ambao tuko huku mtaani, hata vijana ambao wanakufuatilia wakiona zile content unafanya ukiwa na Mohamed Dewji wapate kujifunza pia. Vitu gani ambavyo waga anakuambia?
Niseme tu kitu gani ananiambia, maana nimekutana naye mara moja, nisiwadanganye watu.
Umekutana naye mara moja tu kabisa?
Lakini kumuona kwa mbali mara nyingi, lakini kivile uwanjani nini, lakini kukutana naye hivi na hivi ni mara moja tu.
Basi mtu anaweza kaona vile akasema sasa huyu Anko Nzala na Mo Dewji basi tutakuwa tunakutana mara nyingi.
Mara moja tu. Ngoja nifunge maji tayari. Si hata akasema makelele yenu alikuwa anatupigia kelele hatusikii.
Funga maana hapa tayari. Walikuwa watusikii.
Karibu tukae hata hapa.
Tuje tukae hapa kidogo tuendelee na stori zetu. Bana, kidogo inabidi ukiwa nyumbani kama hivi usifanye hizi shughuli.
Kawaida.
Hizi heka heka inabidi uzifanye vizuri.
Niambie ndugu yangu.
Bana fresh sana Anko Nzala. Leo nimesema nikutembelee nyumbani ndugu yangu. Watu wa 7 Media wakusikilize. Tuendelee pale pale. Hiyo mara ya kwanza ambayo umekutana na Mohamed Dewji, umeniambia ni umekutana naye mara moja na ni mara moja hiyo hiyo mmepata kupiga story. Ni vitu gani hasa ambavyo mlikuwa mkizungumza nyinyi?
Ni masuala ya biashara yake Mo Foundation, pia kusaini baadhi ya yaani baadhi ya kusema mimi kujielezea siwezi. Baadhi ya nini? Baadhi ya ni kusaini deals za Mo Foundation, kusaini ni hivyo kusaini deal.
Yeah. Kusign deals. Sawa, ujue ukisema Anko Nzala unashindwa kujieleza, vile vile ambavyo nimekwambia ile content yako na Mo Dewji ilienda viral sana. Na kuna watu ambao walikuwa wanatamani nafasi kama ile ambayo uliipata wewe Anko Nzala. Nini ambacho kinakutofautisha wewe na wale comedian wengine ambao mnafanya maudhui ambayo yanarandana?
Tofauti nadhani kila mtu ana ubunifu wake na kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana namna ya kufikisha content kwa watu, kila mtu ana, yaani kwa kifupi kila mtu, ndio maana mimi nashinda kujielezea, yaani kwa kifupi kila mtu ana namna yake ya kufikisha kitu kwa watu. Unaweza kuwa na malengo moja au na aina moja ya content, lakini jinsi ya ufikishaji ni utofauti. Kwa sababu mimi na kufikisha kwa watu natumai kwa siku, kila siku napelekea kazi. Leo nasema nikipost content kulingana na namna mambo yalivyokaa leo, natumai content itaenda. Kwa hiyo ni tofauti nadhani ni huo tu, lakini ubunifu, kila mtu anafanya ubunifu. Kila mtu anafikiria kitu kizuri, kila mtu anafanya. Ndio maana kila leo, ndio maana unatulinganisha, maana yake tunaonekana tunafanya vitu vizuri.
Maisha ya wale content creator wa Nigeria yakoje? Kuna tofauti gani kati ya maisha ya wale content creator wa Nigeria na content creators wa Tanzania?
Awali wanashoot sana, wanashoot muda wote, wako location, yani ukiangalia wamesema huyu hapa gari gani anatumia Nandy ya binafsi.
G-Wagon.
Mtu anajua goli lakini location kila siku. Yaani kama tunajitafuta, akati ashajipata mtu anajua goli.
Vipi?
Na jamani, kumbe tukazane kushoot jamani, tukazane kushoot. Kushoot ndio kila kitu. Tukazane kuingia location. Tusikate tamaa kwamba tushakuwa mtu anasema ai nishajulikana, wacha sasa nitulie, nitafanya kazi nikijitakia. Jamani, hicho ndio chanzo cha kuwa nyuma kisanaa. Lakini tukiwa tunafanya kama Nigeria, natumai tutafika mbali sana.
Unadhani ni nani ambaye anakuinspire sana kule Nigeria, kule ambako wewe ulienda kuwatembelea? Nani ambaye alikushawishi sana mpaka ukaamua kufunga safari kuelekea Nigeria?
Kwa jamaa Jamaa mtu sana Facebook anaitwa Broda Too Much Fun. Yuko vizuri sana, anafanya kazi nzuri, ana content zake mimi zinanifurahisha sana. Nimeanza kumfuatia tokea nimemaliza form 4. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wish siku moja nikutana naye. Na tulikuwa tunawasiliana, labda ile tulikutana naye ndio alikuwa ananipa mwongozo wa kila kitu kuhusu wasanii Nigeria, mwongozo kuhusu maisha Nigeria. Kwa hiyo ni mmoja mtu ambaye
Amenyoka.
na appreciate na ni mtu ambaye ni wish siku moja nikutana naye na nikutana naye.
Unadhani kwa nini content creator wa Bongo anashindwa sana kwenda nje? Tumemwona Anko Zala, Kiredio, lakini kuna wale majina makubwa kama Ndaro, akina TX hatuwaoni wakivuka mipaka. Unadhani wanafeli wapi?
Kila mtu na mpango wake. Kila mtu na mpango wake. Shida sio kwenda nje, nje unaenda kufanya nini? Labda mpango wake hajapanga kwamba aende nje. Lakini mimi lazima niende nje. Ndio maana nikaenda.
Yeah. Anko Zala na Simba ni familia kabisa.
Simba ni Simba Diamond au Simba Sports?
Simba Sports. Simba Sports.
Maana ukisema familia kabisa wananichanganya. Simba Sports niseme Simba Zana Simba ni damu damu. Hapo nakuelewa, lakini sema familia nazungumza Diamond labda.
Yeah. Au sio?
Mimi na Simba damu damu.
Au sio?
Timu kubwa.
Wewe na Simba damdam. Hem, niambie umejisikiaje baada ya timu yako kumaliza Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa nafasi ya pili kwenye msimu wa 25-26?
Ndio matokeo, inabidi ukubali, sasa tufanyaje?
Mmekwama wapi? Nini ambacho wewe umekiona unadhani msimu ujao mkikiboresha zaidi mnaweza mkachukua taji na mkavunja huu uteja ambao mmekuwa nao?
Nadhani kuimarisha next time tucheze bila kupoteza mechi ambazo hazina yaani ambazo tuna uhakika wa kushinda, hadi tushinde. Na pia natakiwa tujue kwamba tunapambana kwa ajili ya kwa niseme kwa ajili ya mafanikio ambayo najua kuna ile namna ambayo tulipambana mwanzoni, mwisho wa siku mbele najua kumbuka, jamani pointi ngapi inabidi tushindane mtu tumpite, pointi ngapi inabidi tu tumejiandaa mapema. Ni mwisho wa siku ligi inaisha, najua pointi tunazo nyingi na tuweze kuchukua ubingwa, lakini sio kama ya safari hii tumepitia katika wakati mgumu kwa kufikiria kwamba tumepita pointi ngapi, mtu apoteze, umwombee apoteze mwishoni, ni jambo ambalo linapoteza muda. Natumai next time tutachukua pointi mapema ili tuweze kuchukua ubingwa.
Ya Simba kukosa ubingwa msimu huu kutokana na makosa ya makusudi ambao walikuwa wakiyafanya kwenye msimu uliopita. Wewe uliliona hilo tatizo la marefa?
Hilo kila leo nazungumza, maana kana marefa kwenye dabi, marefa toka nje, maana yake jambo ambalo lipo. Kwa hiyo hilo haina discussion. Kwa hiyo labda tu nyinyi ndio mtasema labda Simba chanzo au vipi, lakini marefa ndio chanzo au vipi, lakini ni jambo ambalo linaonekana, watu limezungumzwa sana na lisemalo lipo.
Nani ni mchezaji wako bora msimu huu kutoka Simba pale? Tuanzie kwanza Simba. Nani kwako ni mchezaji bora ambaye unaona kwako ame top perform kwa msimu mzima?
Kaka, kila mtu, maana ukiangalia kila mtu amecheza kwa wakati wake. Kuna Mpanzu amecheza sana, amekuwa mchezaji mzuri. Kuna Chama naye amekuja kuwa mchezaji mzuri tena balaa. Kuna nani, kina Rwemba wamecheza vizuri, wamekuwa wachezaji wazuri. Kama mechi ya jana naona kabisa performance nzuri. Yaani wachezaji ni wengi, kwa hiyo ukisema wanasema best mmoja hapo, ndio maana hata ikitoka list mtu ajue huyu kwani sio fulani, maana yake wote walikuwa wanacheza vizuri. Kwa hiyo natumai wachezaji wako wengi.
Yeah.
Kwa list yangu bado sijapata namna ya kumweka mmoja kwamba huyu namba moja kumzidi wenzake, kwa sababu viwango wamechallengeana sana hivi karibuni.
Sawa, tukiunganisha timu zote Simba, Yanga, Azam, JKT, nani kwako mchezaji bora wa msimu atakuwa ni nani?
Anatokea Simba, lakini ndo wachezaji kama hao ni wataja. Miongoni wao lazima wanaweza kuchukua, kama sio Chama Mpanzu, kama sio Mpanzu nani Libasa Gwe, kama sio Libasa Gwe Oura. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wamekuwa kwenye kiwango kizuri.
Sawa anko, ulijisikiaje baada ya kuona lile tukio la jeraha alilopata mchezaji nyota Pacome Zouzoua kwenye mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania kama mdau wa soka?
Nijisikia vibaya, ndio maana hata video yangu ya goli hujaiona nimeposti, labda tumesimba tumeshinda, maana mtoto kuposta magoli, yani nilikosa vibe kabisa, ni vibe ya kusema Nilikosa namna ya kuanza kushabikia kushangilia goli. Nilikosa kulingana na kitu ambacho nimekiona watu wananiambia, oh, angalia clip na nani. Nimeangalia, inasikitisha, unajua katika ukiachana na ushabiki nini kuna binadamu.
Naumiza sana. Kuna binadamu.
Alafu mbaya mtu, hey. Ni ndo kwa Tanzania ndo video, yani ndo mojawapo ambao nimeishuhudia, nimeangalia kwamba ni mtu ambaye namjua afu imemtokea hivi, ni jambo ambalo liliniuma, yani sikujisikia vizuri, nijisikia vibaya baada ya kuona vile.
Vunjika mguu. Ya hatari.
Na kwa nini kama kwa nini itokee mtu zaidi ana ndoto zake, mtu anategemewa, mtu pia kosi kinamtegemea, afu kinamkuta jeraha kama lile, afu mechi zingine ndo za mwisho hizi jamani. Labda alikuwa na bahati ya kwenda wapi aitwe nje ya nchi, lakini tayari majeraha, watu labda nje ya nchi wanasitisha wala kumfikiria tena kulingana na majeraha kama yale. Oh, nijisikia vibaya. Nadhani Mungu atajalia atakuwa vizuri, tumuombe tu kwa Mungu.
Sawa. Nzala, wakati nakuuliza swala la Simba, nikakutajia Simba ni familia, ukanitajia Simba wa Diamond. Kwani ni familia kweli wewe na Diamond?
Hapana, sio familia, lakini ni mtu ambaye namu-appreciate, anafanya kitu kizuri.
Yeah.
Natumai na pia yeye anani appreciate kulingana na video baadhi nikiwa nikiposti na kukutana na comment zake sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye nashukuru kwa ukarimu wake. Najua mtu kama Diamond kuja comment kitu kwa appreciate ni jambo ambalo unajua umefanya juhudi kweli. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, ni kama familia tuseme, lakini sio familia kusema mimi Diamond ni familia, hapana. Ni watu ambao mimi namkubali, natumai na yeye anikubali kwa upande wake, lakini simsemei, lakini kwa namna ambavyo naona mambo yanavyoenda.
Yeah. Yeah. Zile safari zako zote za kwenda Wasafi pale ukuwahi kubahatika kukutana naye pale?
Diamond sijawahi kukutana naye Wasafi, nimekutana naye tu kwenye iftari ile nini ile. Alifuturishaga nadhani mwaka jana. Nikutana naye.
Ukutana mara moja tu mpaka sasa hivi.
Nilikutana mara moja Diamond, mara moja.
Mara moja. Watu wanaweza kusema Anko Nzala na Diamond wanakutana sana, kumbe sio kabisa.
Unaweza mtu ukakutana naye alafu labda ukarekodi au ukapiga picha 3 4 wakadhani watu kila siku. Hapana.
Yeah.
Mimi Diamond nimekutana naye mara moja tu.
Sawa, nimeona kule TikTok safari yako ya followers sio mchezo. Hongera sana. Followers milioni 10, nimeona pia Diamond ana milioni 10. Kwa Tanzania ni nyinyi tu wawili eh?
Diamond naye ana milioni 11. Diamond ana milioni 11 sio milioni 10. Diamond ana milioni 11 sio wawili. Na Zero Brain huyu ana milioni 19 sijui, nadhani milioni 19.
Kwa huko Tanzania sasa hivi ni Anko Nzala, Zero Brain
Ana Zero Brain, Diamond ndio mimi.
ndio Anko Nzala. Top 3. Hongera sana.
Shukrani sana.
Ulijisikiaje sasa baada ya kufikisha kile kijiti na 0-1?
Nilisikia vizuri sababu ni jambo ambalo nilikuwa na wish kwa nini nisiwe sasa nisiwe na namba 2, maana pale ilikuwa namba 1, 8, 5, ngapi 4, ngapi 9. Kwa hiyo imekamilika namba 2, 1 na 0. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Imekaa vizuri sana.
Nimeenjoy.
Unawaambia nini sasa wale followers milioni 10 wa TikTok ambao wamemwagika kule na wanaendelea kumwagika na kila siku wataendelea kumwagika?
Nakubali sana. Yaani wao kwangu wana mchango mkubwa na nathamini sana mchango wao, na natumai wanafurahi video zangu, wana enjoy, ndio maana wananifollow. Kwa wale wazungu ambao wanielewi, thank you so much. I'm appreciate for what? For no, for support me, for support me.
For following you. For supporting you.
Thank you so much. Yeah.
Ila Anko Nzala.
So wajiandae tu mashabiki zangu, waendelee kusubiri kwamba kila leo nitawaletea kazi nzuri, watafurahi, wataenjoy. Ndio kazi yangu hiyo, kuwaletea kazi nzuri tu. Natumai watafurahi, wataenjoy. Wasinikate tamaa kwamba sasa hii ndio amekuwa hivi za nini. Ukiona video yangu moja hujaipenda, ujue next time video utaipenda. Kwa hiyo
Kabisa.
nivumilie tu. Binadamu unaweza yanatokea binadamu. Wacha niende kutoshinda kujieleza, lakini natumai amenielewa.
Wamekuelewa. Juzi niliona mlikuwa kwenye harusi ya ndugu yako Ensam wa Dunia. Hongera sana bwana, sio mchezo, mmepata shemeji.
Shukrani sana kaka.
Ilikuwaje kuwaje?
Mwenyewe najiuliza mpaka kama wewe yani kwaje kwaje dogo afafa dogo.
Yaani ameoaje?
No, waje pale ilikuwa ghafla, alafu unajua ilikuwa ghafla eh.
Eh?
Hata tu mwakani mwezi wa 6 naoa. Sita naoa. Sema sawa, sema kama sawa, jambo la heri. Nikamwambia hujakurupuka? Akaniambia, sijakurupuka kaka. Mimi nimependa. Nikamwambia, jambo la heri, lakini cha msingi tu sikurupuka. Sio mwisho wa siku sisi tunatoa michango yetu. Mwisho wa siku mnakaa siku 3, wiki, sijui wiki, sijui mwezi, mnaachana. Mtaturudishia michango yetu na cha juu. Kwa hiyo nimuuliza nikamshauri pia, japokuwa sihusiki na mambo ya ndoa, sina uzoefu, lakini nikamshauri pia. Kama akioa, kama ana mpango wa kuoa, ajue kwamba mambo yote aliyofanya labda ya mambo yote, yani mambo yote anayofanya kwenye mambo ya usingo, aache kwenye usingo, sijui mambo ya kuchepuka, sijui nini, aache huko huko. Kule kwenye ndoa tu, yeye na mchumba wake. Akitaka kuchepuka ajue hapo anatafuta mke wa pili, sio kuchepuka na mke wa pili. Yeye ni Muislamu.
Kabisa.
Jambo la heri. Oh, ni hivyo, lakini sio mikwaruzano nini. Nimshauri vitu vingi sana, japokuwa sio kazi yangu. Lakini nimshauri kama ndugu yangu, mwanangu.
Yeah. Kuna watu walisema mbona kama shemeji amenuna hivi kuanzia harusi ya Kigoma mpaka hii ya juzi ambayo imefanyika Dar es Salaam. Wewe ulimuonaje shemeji? Shemeji ndivyo alivyo vile, ni mkavu, amekaza au ni hajaelewa mchongo?
Amna shemeji mtu poa sana. Na shemeji ni wana upendo, wanapendana. Zao nilivyoona wanapendana sana. Lakini shemeji ni mtu yule ambaye anaona kama watu hawajajua, sio mtu wa mjini, sio mtu wa mjini mjini kwamba anacheka kila mtu. Jamani, naomba nimsalimie mjomba wangu, mjomba wangu, mjomba wangu amekuja kwenye harusi yangu, si mjomba wangu. Shemeji sio mambo hayo. Unajua bibi harusi sasa hivi ndio waliko hivyo. Jamani, jamani, ningependa kusema kwamba nafurahi sana, huyu nilimpata nikiwa sijui natoa hela benki. Shemeji sio mtu wa mambo hayo. Shemeji ametulia.
Sio wa bibi harusi wa kisasa.
Ndio mama ya kuongea nini mpaka sasa hivi watu wajue sauti ya shemeji. Natumai hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio wa mjini. Da yenyewe amesema ndio hoja mwaka huu. Kwa hiyo sio mtu wa mjini, ni mtu wa Kigoma huko huko. Shemeji mtulivu, mpole. Labda sijui labda ndani mambo mengine labda ukalipiana kupoka, lakini mimi nilivyomuona mtulivu, mpole, mashallah mzuri. Jambo la heri, japo kwa shemeji asifiwe kiasi hicho. Kwa hiyo ni hivyo.
Anko Nzala, ndoa yako lini sasa? Ndugu yako Sam wa Dunia ameoa sasa, wewe ya kwako wanakutazama hapa, nataka kusikia na wao.
Inshallah Mungu akijalia mimi nitaoa. Muda wowote nitaoa. Mungu ajalie tu nitaoa. Lakini sijui lini kwa sababu mipango yangu basi sijaiweka sawa. Lakini nitaoa. Nitaoa. Mungu tu yale nitaoa, watu waniombee tu nitaoa. Nitaoa. Na imani kwa sababu gani? Na imani na hii kitu kama hicho. Lakini sijapata tu utulivu wa kusema saizi nioe. Sababu kuna vitu vingi sana vitafanya nionekane situlii kwenye ndoa, usumbufu na kuja na kuondoka, ni bado vitu vingi sana katika maisha ya usingo sijakamilisha. Yani hiyo kuna kuwa bi utulie. Sasa naoa mchumba apate shida. Naoa mambo fulani yanawezekana, sio tena naoa mchumba anasema bwana mimi nani nimechoka kula ugali na sukari si nini. Sasa kuna maisha mwisho wa siku mnasema hapa nishapatia maisha naoa.
Ugali na sukari.
Kumbe maisha ndio ya kufikiria wewe, oa nikuonyeshe. Kwa sababu gani unaweza ukasema hivyo? Kwa sababu afu umepata ka 10,000 ka 20,000 unasema naoa na hela ya sufuria. Kaka, kuna maisha baada ya kununua hela ya sufuria. Nategemea kwamba kila siku nitaacha 3,000 si 5,000 kwa mke wangu. Mwisho wa siku mwezi unaisha papo, unasema hii hela imeishaje?
Mbona sielewi?
Mbona sielewi? Kumbe ushazoea muda mwingine unashinda njaa, muda mwingine unashindia andazi. Sasa huwezi kumshindisha mwenzako andazi. Yeye hawezi kupata fikra ambayo unafikiria wewe kwamba atavumilia. Wewe yeye hawezi kufikiria, wengine hawezi kufikiria hivyo.
Kabisa.
Yeye anafikiria mimi nile nishibe. Mimi nimeolewa na mwanamke, anasema na mwanaume, anasema mwanaume gentleman. Sasa afu unamshindisha nani ndugu yangu? Tunakuwa kama kwa ndio maana sitaki kukurupuka.
Na mandazi na maji. Utaki kabisa.
Mungu ajalie pole pole, lakini Mungu akijalia pia wakati huu ambapo bado napambania mambo yangu, akisema roho yangu ikasema Nzala oa, Mimi naoa muda huo.
Muda huo huo.
Lo tu ile lo yangu ikisema tu Nzala oa. Kila kitu natumai sasa hivi ukioa utatulia kiakili nini, ukioa naoa. Mungu tuajalie nipate hiyo roho thubutu, lo ya matamanio ya ndoa. Natumai nitaoa, lakini kwa sasa naona bado
Yaani bado hujatamani kabisa ndoa.
sijatamani kwa sababu nitasumbuka. Afu mimi unajua mimi akili zangu mimi chenga. Akili zangu chenga.
Akili zako chenga vipi yako?
Akili zangu chenga, mimi nikitulia mna sasa hichi kitu nimekufanya kwa sababu gani? Kwa hiyo akili zangu chenga. Kushauri na shauri vizuri. Lakini kuna masuala hayo kuja kwa sasa kuja kumuongoza mtu mpaka mwisho wa maisha yake au mwisho wa maisha yangu kumuongoza mtu. Unajua mwanamke muda mwingine anahitaji muongozo wa mwanaume. Sasa hayo mambo jamani, kwa akili yangu nisifikirie sana, Mungu ajalie tu.
Mungu ajalie.
Nitaoa.
Hivi ni mipango gani watu wanakuwaga nayo hiyo wanasema mipango yangu ikikamilika hapa sasa nitaoa. Wewe Anko Nzala leo ni mipango gani unazungumzia?
Hiyo haitajikaji, hiyo haitajikaji, hiyo, yaani hiyo mipango, yani mipango unaweza mtu ana nyumba, ana gari, ana pesa, yaani
Waga haipo hiyo kabisa. Ila kuna mipango.
anakula kwa wakati, lakini anakwambia mipango yangu kamilika naoa. Mipango gani? Ndio maana nakwambia, ndio maana mimi nikasema Mungu akijalia, sema ni Mungu akijalia, sema ni Mungu akijalia.
Mipango gani?
Maana ndio maana nakwambia hela hazitoshagi. Maana nikipata hela, nikipata milioni 20 naoa.
Hela hazitoshi.
Nimepata milioni 20, basi nikipata 30 naoa.
Mnaoa
Sema ni kwa hela hazitoshagi. Kwa hiyo maana Mungu akijalia mimi naoa.
kabisa.
Mungu akijalia tu.
Sio tena mipango ikamilike.
Lakini akinipa ile roho. Najua mipango, mambo yangu mengi sijakamilisha, lakini akinipa ile roho mimi naoa.
Kabisa.
Walai naoa. Walai tena.
Waapie wale.
Walai sitani.
Sio mimi.
Nimelamba hadi mchanga. Naoa.
Umewafukuza warembo wote ambao wako DM. Mimi nakwambia yako.
Sasa naoa labda ndio huyo huyo kumuoa. Sasa mafukuzaje kama ndio huyo huyo?
Wamwagike. Sawa. Anko, naona sasa hivi umewekeza sana kwenye filamu, unafanya sana filamu hizi. Naona YouTube kule mimi nakufuatilia sana Anko Nzala. Umejipangaje kupambana na hilo soko la movies?
Nani nafanya kwa sababu mashabiki zangu wananiambia sana Nzala, natupatie short clip, tunaangalia hapo hapo inaisha, atuenjoy. Hem, tufanyie namna tupate kitu mwendelezo, kitu naangalia kwa kufurahi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikasema mimi ni nani jamani? Kwa hiyo ndio maana nawapandishia kazi watu wangu wafurahi. Kila leo na kila baada ya muda fulani napandisha, kama sasa na movie mpya ya Madai Smart kwa YouTube nipandisha tu leo. Kwa hiyo jana, sasa jana ya usiku baada ya kukosa kombe nipandisha watu wakafurahi wakaenjoy. Kwa hiyo ni hivyo napandisha kwa sababu ya mashabiki zangu.
Safi bwana, Baba Levo anakusalimia bwana Anko Nzala.
Shukrani sana mbunge anasalimia, shukrani sana. Sina namna, hata kama nilikuwa sina roho ya kushukuru, chai ni kiongozi leo sishukuru, tutaongea kivingine. Kwa hiyo shukrani sana mheshimiwa. Salamu zako nimezipokea. Kama kweli umenisalimia shukrani sana. Kama hujanisalimia kijana wako amenifikishia salamu yako ambao utanisalimia baada ya kuona labda video. Shukrani sana. Nakubali sana juhudi zako tunaziona, sasa ukiwa bungeni, pia unapata watu ukiachana na mambo ambayo unaongea ya maana kuendeleza sehemu ambapo labda umegombea au kuendeleza nchi. Kuna watu pia waandishi wa habari wanawapa riziki, wakiposti kazi zako zinaenda, wanapata riziki kupitia hivyo. Kwa jambo la heri. Shukrani sana mheshimiwa. Shukrani sana.
Sawa, Anko, una lipi la kuambia mashabiki zako bwana? Zungumza nao kama una chochote kile cha kushare nao.
Mimi wazidi tu kunisupport, watafurahi. Kila leo nafikiria kazi kwa ajili yao. Kila nikitulia nafikiria kazi, yani niwaite kitu gani kizuri wafurahi zaidi. Ni sasa nije na ubunifu gani watu wafurahi wa enjoy. Kwa hiyo waendelee kunisupport. Burudani zinakuja za kutosha. Mimi muda wote siku yoyote mimi naposti kazi. Kwa hiyo ni hivyo tu. Na maneno mengi ya kuongea, kuwashukuru sana mashabiki zangu. Lakini ni hivyo tu, wajue nakubali sana na appreciate. YouTube and support. Mitandao yote and support. Naitwa Nzala, ni support. Jina yote inapatikana kwa jina Nzala. Kisa TikTok napatikana Nzala. Kuna wengine hawajainionaga ndio leo mara kwanza.
Jamani, naitwa Nzala, Instagram naitwa Nzala, TikTok naitwa Nzala, Facebook naitwa Nzala, YouTube naitwa Nzala. Anko Zala, Anko Zala, Anko Sau mwanzoni Anko. Ukiandika Anko Zala unakuja, hadi ukiandika Nzala nakuja. Kwa jamani, nisupporteni sana. Ehe, ukiona akaunti yote ya Anko Zala ina followers wengi, ujue hiyo ndio ya kwangu. Kwa hiyo jamani, nisupporteni sana.
Ndio kwao.
YouTube na followers milioni 10.1, Instagram na followers milioni 1.7 kwa sasa, lakini sije mtu akaona miezi kadhaa kama mbona kama huyu sio, ndo mimi huyo huyo.
Yeah. Yeah. Sure.
Afu Facebook na followers milioni 4 kasoro 100,000 na milioni 3.9. Kwa jamani, mnisupporteni sana, nategemea sana. YouTube na 233,000. Kwa jamani, mnisupporteni sana, mwende mkasubscribe hivyo hivyo, mnisupporteni sana, nashukuru.
Yeah. Kabisa. Hivi saibu wako Soa yuko wapi? Jonathan Soa.
So yupo afu ngoja nimpigie, nampigiaga siku hizi anipokelee simu, muda mwingine anipokelee simu,
Hebu mpigie tuone bana Soa. Apokee simu yako kwa sababu gani?
muda mwingine anipokelee, sijui so ana matatizo gani yule.
Hebu mpigie bana Jonathan Soa tumsikie.
Sasa mimi nakuwa na maelezo machache, lakini kuchat na chat muda mrefu, lakini kwa kuongea maelezo yangu machache.
Ndio nataka nisikie hayo maelezo leo.
No, yes, yes, okay, thank you. Ndo maelezo yangu. Next time my brother, say long time.
Long time.
Where, now, where are you now? Where are you now?
Hebu waambie mashabiki zako ulikuwa Nigeria kwa ajili ya kufanya tour kwa Kiingereza, yani wasikie.
Nigeria. Nigeria.
Hebu waambie ulikuwa Nigeria, ulienda kufanya show na umerudi sasa uko mjini.
Nenda kufanya tour.
Ulienda kufanya tour.
From Dar to Nigeria. I'm going Nigeria for research or tour or experiment for content and other analysis. Nigeria is happy, Nigeria is good. Yeah. Nigeria is good country. Thank you so much. Do you understand? You understand me?
I hope they understand you.
You understand?
Yeah.
Okay, sijaisha pia sehemu sijakosea.
Watatuambia. Watatuambia.
Au na wewe mwenzangu na mimi.
Mi nimeona shuleni jamani, msikimbie vitabu.
Someni jamani, someni, someni jamani, someni jamani. Au na wewe mwenzangu na mimi.
Hapana.
Hatimaye ndugu zangu, mimi naweza kama naongea Kiingereza ambacho hakipo sawa, lakini mtu akanielewa.
Kabisa.
Nzala maisha kitu fulani, lakini yaani mimi na support, naambia tu watu mimi wanivumiliaje hivyo hivyo, wengine wanielekeza. Mimi sijui Kiingereza. So kama mimi za labda za ona za chongea, maana mimi sijui Kiingereza, mimi mrekebisha.
Yeah.
Wengi wanarekebisha kwenye comment. Sio hivi hivi. Sasa nani Bernard Morrison anazoea vibaya. Yule anirekebisha, yule aniponda, anazoea vibaya.
Morrison, mbona mzoea vibaya anko?
Morrison anazoea vibaya. Yaani ni post kitu chochote. Hata kama cha Kiswahili akipelekwa kwa Kiingereza. Ili mradi tu anichanganye. Anazoea vibaya Morrison. Anazoea vibaya. Lakini watu wengine wananielekeza vizuri kwa upole. Ndio hivi kuna neno moja nisema look me. Kumbe nitakiwa niseme look at me. Sema akanielekeza mwana kwamba sasa inaweza. Look at me. Sema nini? Yaani look me nikadhani look angalia. Alafu mimi maana niangalie mimi.
Umemaliza? Angalia mimi.
Kumbe look at me, niangalie mimi. Jamani, shukrani sana mlionielekeza jamani. Sasa inaweza jamani, naweza kutamka hata hivyo.
Wamekutoa mbali.
Wamenitoa mbali, ananielekeza watu. Mimi nadhani pole pole nitaweza.
Au sio?
Pia watu wengine watu wangu wa karibu wananielekeza pole pole kwamba bana tamka hivi, tamka hivi.
Yeah.
Sasa na mchumba wangu anaongea Kiswahili, naongea Kiingereza tu.
Acha bwana.
Imai tu mimi nijue Kiingereza.
Yeah. Bwana safi. Huyo ni Anko Nzala, mimi naitwa Chance. Of course hii ilikuwa ni noma sana, exclusive kali kutokea nyumbani kwa Anko Nzala. Behind the camera naitwa Mtasha. The Don, umetisha sana ndugu yangu, tunang'aa sana. Asante kwa muda wako. Bye bye.